One of the questions that I have seen, that I am seeing is, have you paid the debts? What I can say is that I'm handling this matter directly with the people involved. Because here's the thing. Real responsibility doesn't happen in comment sections. It happens in action. I won't let drama define my financial decisions. I won't let social media dictate how I handle my business. What matters is that I'm doing the work, having the conversations, and working towards making things right. So for anyone wondering where I stand, I stand in my truth. I stand in my growth. I stand in action and not noise. And trust me, this is just another shuffle, a move forward, a step up, and a lesson learned. Because at the end of the day, the real flex is handling your business in silence and letting your actions speak louder than any headline. And that's exactly what I'm doing.
Mimi kwanza nataka kusomea Aziias Psalms 37 verse 21. The wicked borrow and do not repay, but the righteous give generously. Unajua Aziias, yani kwanza alafu kitu ya pili nataka kuambia Watanzania pole. Mimi nataka kuambia Watanzania pole because ya hii mambo ya Aziias. Unajua Watanzania wananipigia simu wananiambia, "Sabato tulikuambia. Sabato tulikuambia." Nauliza Watanzania, muliniambia nini? Sabato tulikuambia. Kuna vitu zingine hata kizungu haiwezi kusaidia. Because unajua ukisikia Aziias akiongea, Aziias anaongea kama politician. We are having the conversations. Conversations where? Conversations where? Mimi hata ningekuwa wacha nipate punga la maji. Mimi ningekuwa mtu wako karibu na Aziias, ningeambia Aziias, nyamaza tu, wewe endelea na job yako, because hakuna kitu huyu msichana anasema na hizi kizungu zote ina make sense. Tukisema tu kweli, hakuna kitu huyu msichana anasema ina make sense, ni kizungu tu mingi aina ati we having conversations. Akigai mwathani Jehova. The wicked borrow, eh? The wicked borrow and do not repay. Yani hii mambo ya Aziias ni plain truth, yani iko kila mahali, kila mtu anajua, lakini haki kizungu mimi ndo nime apologize, nimeambia Watanzania mnisamee, nimekuwa tukisema, lakini of course tutawapiga na kizungu, lakini kwa leo Tanzanians, I'm humbly asking for forgiveness because hii ni kizungu imeshindwa kusaidia Aziias. Hakuna kitu dem anasema because haya unajua kwanza ukisikia huyu dem ametoa, nilisikia hiyo video nilikuwa najaribu kuidigest niseme ai anasema nini, nasikia tu yani sasa unajua sasa nasikia hizo anaongea tu kama mtoto nini toddler, so nikajaribu kusikia hakuna kitu msichana anasema, yani hakuna kabisa. Uliomba deni ukashindwa kulipa, kila mahali, kila mtu anajua, hakuna kitu unaweza. Mimi hata mimi nashangaa huko Sound Radio, sijui ni Sound City ama ni wapi, wanaandikana job na criteria gani? Wanatumia nini kuandika watu kazi? Hiyo ndo swali yangu. Huko wanatumia nini kuandika watu kazi? Because wanaandika machizi unajua eh? Inafaa tu pale waende tu Mathare sasa wachukue watu waandike job because sidhani kama Aziias kuna akili timamu. Yani kama unajua mshaona zile mangori hata majuu huku Kenya sijaona sana. Majuu ndo wanafuataga law sana, yani unasikia hata huyu msee amemada watu, alimada watu watano, lakini amepelekwa sijui matest gani aone kama ako fit to stand for trial, na unapata mtu mwingine anaambiwa yuko fit to stand for trial, anatumwa kwa jela ya machizi. Because I think Sound City vile after hii story wange Aziias angekuja alafu asesiwe aangaliwe kama ako sawa. Juu mimi kitu nimesikia hapo, mimi sidhani udem ako sawa. Honestly speaking, sidhani kama udem ako sawa. Mimi sitadanganya. Mimi kidhani udem anaishi kwa world ingine, universe ingine. Udem ama Aziias ni wale watu wa Marvel, ako na powers.
Za macho za manyondrins. Hakuna kitu msichana amesema ina make sense. Hakuna hata moja. Hakuna hata moja, yani kitu msichana amefungua mdomo akasema ina make sense. Tuseme tu kweli. Hebu tusikie hiyo ni tena.
One of the questions that I have seen that I am seeing is, have you paid the debts? What I can say is that I'm handling this matter directly with the people involved. Because here's the thing. Real responsibility doesn't happen in comment sections. It happens in action. I won't let drama define my financial decisions. I won't let social media dictate how I handle my business. What matters is that I'm doing the work, having the conversations, and working towards making things right. So for anyone wondering where I stand, I stand in my truth. I stand in my growth. I stand in action and not noise. And trust me, this is just another shuffle, a move forward, a step up, and a lesson learned. Because at the end of the day, the real flex is handling your business in silence and letting your actions speak louder than any headline. And that's exactly what I'm doing. One of the questions
Aziias number one anachomea madem picha. But nikaka hivi, unajua siku hizi wacheni niwaambie kwanza kitu moja. Siku hizi kuna madem wale wamesoma. Siku hizi kuna madem wale wamesoma. Si kama kitambo. Siku hizi kuna mademu ukikaa hivi chini unaweza reason na dem. Unaget, ukikaa hivi chini unaweza reason na dem. Yani kuna vitu sawa, of course utamshinda, lakini ukikaa hivi utaona hii udem ana reason fulani. Like unajua kitambo kulikuwanga tu na msichana ni msichana. Unajua ana act kama msichana, hivi hivi ndo msichana. So Aziias ni msichana. Tuende pole pole. Aziias ni mdem, yani tu ni mdem. Mdem bila, yeah. Because kitu moja ukisikia na Aziias ni kama Eve. Unajua vile Eve alikula ile matunda kwa Bible. Jesus nani God akakuja akauliza Eve, mbona umekula matunda? Eve akasema ni nyoka iliniambia. Unajua, na hapo ndo blame shifting ilianza pia hapo ndo yani blame shifting haya because Adam pia lakini nisiende huko kwa Adam. So Aziias ni kama Eve, mbona umekula matunda? Haezi own up kwa mistake yake, sawa? Because Aziias angesema tu hii swali anasema ameulizwa kwa comments, angeongea kizungu mingi, ile kizungu ushaona ile kizungu haina mbele, haina nyuma, haina side, haina, ni kizungu tu shagala bagala. Hiyo ndio kitu Aziias ameongea. Aziias angeulizwa tu, have you paid your debt? Yes. Bas. Yaani Aziias anaona watu ni maduanzi. Yaani mi hata mimi na udem alikuwa ngati na manager wa saba. Ama manager I think walimtoka. Ama manager walimtoka because huyu ni mtu angekuwa na team inaangalia vitu zake, wangemwambia tu sema yes na hiyo story ishe, ama kitu ingine wangemwambia ignore your story. But inakaa kama radio huko ameambiwa hii hautoroki nayo, hii lazima you must address this issue. HR wametuma barua, Aziias lazima address hiyo issue ya deni. Like hii Aziias alikuwa anataka kuepa, lakini imekuwa impossible. Impossible. Because anasema nini? Hakuna flex gani? Na wacheni niwaambie, hii ndo blunder ilifanyika wakati ya Baha, na nishaongea hii story na ndaendelea kusema anytime mtu akifanya makosa na asipo own up kwa mistake yake, huo msee atafanya makosa ingine like alanigi. Mtu alanigi mtu, unajua unafaa, ndo maana mtoto nasema mtoto akililia wembe mpe, ikimkata hata lilia tena. But unajua ule mtu alilipia Aziias, yeye ndo aliblunder. Unajua ndo mi nasemaga vitu za free zingine si poa, because huyu mtu of course hakuna mtu anaweza kulipia hiyo deni free, hakuna, hiyo ni impossible, impossible. Lakini sasa kama alimlipia hiyo deni, ameacha udem haja grow up kiakili, hajakomaa. Because tusidanganyane kwa hii world, hata ukitoka hapa nje utapata kuna wasichana ukikaa nao hivi, unasema udem anafikiria fiti, udem ako na brains, tusikatae.
Unajua, let's call a spade a spade. Kuna wasichana ukikaa nao hivi utaona kasichana kanafikiria. Lakini Aziias ni msichana, yani amekataa ku own up kwa mistakes zake. Yani anaruka, yani ni kama hiyo kitu exist. Mshaona ile Avengers wakati Thanos alifanya hivi, watu wakapotea kwa blip, alafu vile Iron Man alikufa akarudi akafanya hivi, kila mtu akarudi. Yani Aziias anaona ni kama alikuwa watu wengine walikuwa wamepotea kwa hiyo blip. Alafu yeye alikuwa amebaki kwa life. Sasa life ilikuwa inaendelea. Because huyu msichana anasema nini? Bro, hii. Hakuna kitu dem anasema ya maana, isikia.
Azziad, did you find out who leaked your voice note and the information? I have another one who says, how do you stay motivated despite public scrutiny and personal challenges? So this is what I'm going to say, okay? Yes, I did find out who did their thing. And here's the thing. I've learned that in life, we're all human, right? We make mistakes, and I'm going to own up to mine. I'll take accountability to where I went wrong. But at the same time, everyone is responsible for their own actions. How someone reacts to a situation is on them, not me. Because at the end of the day, we all process pain differently. Now, I read a quote that says, what others do in their karma, how you respond is yours. And that's the energy I'm carrying forward. I'm choosing peace over bitterness, growth over grudges. So to answer the question, yes, I know who it was, but no, it doesn't matter anymore.
Sasa hii ya pili hata ndo inanimaliza. Process pain. Pain gani ya Aziias? Eh? Na mimi nasema ukweli, unajua kuna ile hata vile si usema wanaume haufai kuwa mabeste na wanaume wengine, hata madem mnafaa kuavoid dem kama huyu, because sahi hata kama ulifind, unajua mimi husema kitu moja, tuliongea, mliona vile ule Super Metro imefanyika, na nilisema kitu moja, 30 bob inaweza kado kidogo kwako, but ni do mingi kwa mtu mwingine. So Aziias, pain gani hapa? Ni pain gani? Processing what? Huyu mtu alileak, huyu ni mtu ulikuwa na deni yake, na ukakataa kulipa. Alafu niliwaambia msione hivi maceleb, maceleb ni watu. Hakuna kitu kama huyu ni celeb. Huyu ni mtu kama wewe, anaendanga choo kama wewe, anafanyanga everything kama wewe. So Aziias ukiona, wacha niwaambie pia, mnafaa kujua kitu moja, mkiona ama dem wale walileak, hata kama alifind out, that's hakuna kitu unaweza do. Live with karma gani? We karma ndo bado itakuchapa because umekataa ku accept. Uliomba deni na ukakataa kulipa na umeudanganya danganya, you are a liar. But wacheni niwaambie, unajua kuna watu wengi hawajakaa na Aziias, so mafans wake na watu sisi kama tulikuwa tunaona hii story. Kuna watu wengi hatujakaa hivi tukaongea na udem, hatujui vile anaongea, hatujui yani hatumjui hivyo deep. But wacheni niwaambie, mkiona ama dem walikuja wakamuanika, hiyo inafaa ku speak volumes. Udem si mfiti. Ndio wale madem best yako circle yako waamue hii deni, because unajua ni different na deni Aziias amekopesha leo alafu kesho mtu amemwanika. Unajua hiyo hata ungekuwa unasema madem amefanya vibaya, huyu si aliomba pesa leo na akasema atarudisha leo ni Friday, akasema atarudisha Monday. Monday hata haijafika na wameshamwanika. But jua Aziias alikawia na deni yao hata ilipiga mwezi. So hatuwezi laumu hawa wasichana walileak hizi video because pesa yao ilikuama na ni si pesa ndogo, so mbili, so mimi nashangaa huyu msichana anasema nini? Deal with what? Wewe ndo Mungu bado atadeal nawe because na life itadeal nawe, life bado itakunyorosha because bado hauja accept vitu zingine kwa maisha yako, hauja accept uko na shida fulani. Na hata kama HR ya huku walikuwa wamekuambia lazima uaddress hii issue, ungekuja tu useme mimi nimelipa na hiyo story imeisha. Like haungeleta tu story mingi because umeleta story mingi ni kama toddler anaongea. Mshaona ile video toddler? Yani hakuna kitu huyu msichana anasema ya maana, ni shenanigans tupu. Yenyewe Ignorance, ignorance, ignorance is real. Lakini mi naona sasa utapata Morgan ndo alimuadvise, yeah, when you go there, sema hivi hivi hivi, because unajua kuna vitu zingine Wakenya hawataisahau. Ai, Wakenya ni wanoma kwa kukumbuka vitu. Hii kitu ita hunt Aziias hadi ile siku atanyuria ama tu kitu ingine. Na unajua sasa mnafaa kujua kitu ingine tena, hii kitu haitatoka Aziias because Aziias bado tu ni mdemo wa Ushebedu. Mmesikia hizo recording zote hizo amerecord, hakuna kitu ameaccept. Hajasema ako na shida, which we all know ako na shida, eh? Na hatuwezi laumu mtu alileak hiyo video kwa hiyo second place ameongea, because ndo narudia, ukiona wasichana wengine wamekuruka, wewe uko na kashida. You don't play nice mkiwa nao, because one thing we know, story zile mnasikia, Aziias ni mtu alilipiwa hadi ndege, eh? Akae na watu wengine mpaka sema, "No, me I want first class. If you ain't first class, I ain't going." Aziias alienda kuona Wicked, kumbe ndo Wicked. Wai wai wai. Mlikuwa mnaona huko Aziias na Wicked, kumbe ana live na hiyo kitu alienda kuona huko premiere. Aziias ana live na hiyo premiere alienda kuona Wicked, Wicked Woman. Jue udem yani ako delulu delala.